Asante sana watazamaji wa Njuchi TV Online. Mimi ni Mulonda Mutikulwa Jean de Dieu tokea jijini Kamituga, jimboni Kivu ya Kusini, nchini DRC. Leo hii tutazungumzia kuhusiana na uchimbaji madini kiholela, pia kugombana kwa ajili ya mipaka inayokuwa katika usultani wa Wamuzimu, huko eneo ya mlima wa Kibukila. Na hapo tutampokea humu studioni kiongozi wa kijiji cha Kibukila ambaye atatupatia mwangaza zaidi kuhusiana na utata huo. Je, Kibukila ni kilima ya kabila gani? Kuna kabila mbili zinazofanya utata ikiwemo Baligi na Babuse. Kwa sasa tunampokea humu studioni kiongozi wa mlima wa Kibukila ambaye tutakuwa naye humu studioni. Tunasema jambo.
Jambo sana bwana journaliste.
Unaweza kujitambulisha?
Naitwa kwa jina ya Watanga Kamituga Lupe, chef de village ya Kibukila Pango.
Asante sana. Unakuwa chef de village wa Kibukila Pango. Kunakuwa utata siku hizi ya uchimbaji madini, inatokana na nini?
Ndiyo, ni vya kufasiria urefu bwana Mwaliri, ni kusema kwamba pale kuko problème kabambi ni juu ya Kamituga, kazi kabambi ambayo inakamata 90% ya population ya Kamituga ni uchimbaji madini, na kila mwongozi ambao bana affecter hapa, ile ndio nakuyaka mkichwa yake. Lakini kazi ya uchimbaji madini iko na maservice compétent ya l'État zinahusika na uchimbaji madini. Kama kulikuwa problème pale G22, ile problème ya G22 inaonekana kama saa ule kijana alianja chimba madini pale, bitu abiko structuré. Unaweza zamani pale Kibukila Pango, zamani oro kuchimbaji madini humu ilikuwa napangika mzuri, lakini pour le moment haipangike mzuri. Sababu ya nini? Njo maana famille Baligi baliona kama pale kukuwe chef, na ule chef njo ataorganiser tena batu mzuri. Juu problème inakuwaka nini? Mtu anaweza tu toka anapanda kwa mulima na anaanja chimba madini bila autorisation ya chef, bila autorisation ya mtu fulani, bila autorisation ya nani. Sana vumbula oro yake, batu ma service fulani fulani zinakia mvamia ule mtu, wanamgandamiza mpaka mwisho. Njo tuliona kama tutatengeneza vitu mzuri. Tutaanja fanya je? Kama mtu anaanda fika kule kwa kuchimba madini, kutia loutre, loutre ni fasi ambao wanasukulia dhahabu, kutia loutre, kutia shimu, kutia drain na kadhalika, lazima atakuwa anapita kwanza kwa chef de village. Chef de village anamuidentifier sana, muidentifier, anajua hapa ni kwa mtu fulani, hapa ni kwa mtu fulani. Juu wakati huyu baba anaweza fikia kupata madini yake, kusikia vurugu nye iko leo. Huyu bwana alipata tatizo ule wa G22 sababu gani? Ule famille Ngekema alipata problème juu ya nini? Yeye saa alipata ile dhahabu yake, akatafuta afanye protection kwa mwami, kwa chef de chefferie. Chef de chefferie hakukuwa en place, akaenda ona ba agent ba mwami balisaka toka kukazi. Bale ba agent bakaenda kule bakavamia shimu yake karibu 2 jours. Wakati balivamia shimu yake 2 jours, yeye akakosa protection, akasema nikimbilie wapi? Akaenda kwa militaire, bale ba militaire kusudi wa protéger ile shimu yake. Njo kakimbia, njo ikaleta fujo kwa militaire, ba polisi, masasi kupigwa, masasi kulia, ajabu, sababu vitu habipangike. Sasa ninajua hivi karibuni tutaanja ma réunion ya masensibilisation kusudi kwamba tupange vitu mzuri, tukuwe najua hapa ni kwa mtu fulani na hakuna vibarua vyake, na vile vibarua vyake, ile barua ambayo atatosha kwa chef ataenda nayo ku service za l'État, service compétent, ku mine, SAEMAPE na kadhalika, kusudi kwamba kusikue madésordre tena mungambo ya uchimbaji madini. Ile ni plan yangu ya kazi niko naenda tumika mwa hii 2022.
Kama hiyo ni plan ya kazi. Ni kusema nini? Ulisijibia juu ya problème ya mzozo ya Buse Baligi. Problème iko simple, lakini batu ndio biko naifanya kuwa problème. Tate yangu mimi anazaliwa Kazimbi. Kazimbi ni mbele ya Kibukila kidogo yaingia mu ville ya Kamituga. Kutoka pale unakuwa mu ville ya Kamituga, unaingia unapanda Kibukila unaingia mu ville ya Kamituga. Maana na nyuma ya Kibukila tuko nafasi. Na Kibukila iko nafasi. Mzungu wakati alianza pima Kibukila, alianjiaka Muzalia. Kibukila iko na 2000 mètres tangu Muzalia mpaka Musome yake ndio 2000 mètres. Ukiona hapa kwa njia Muzalia ya hapa Kabukungu, ya hapa Kabukungu ni Kubaligi, na kisha anapanda mpaka Kubaligi, ni vitu viko clair pale Kibukila kwa batrafika bebalingiaka pale mu 1982 83. Nani umoja Bodo kapelekwa. Bodo kapelekwa yuko pale, ukimuuliza nani alikutia pale, atakwambia mzee Kamituga ndio alinitia pale, ndio chef de groupement wa kwanza wa Baligi. Ukifika pale unauliza nani baba yake na Jambo, mimi nasababu jina yake hapa, papa mwenyewe yeye naye alifika pale, iko na barua ya chef Kamituga, premier chef wa Baligi. Ukiuliza mambo bana mwezi iko pale Chanda, muuliza naye alikupatia barua kala Kibukila, atakwambia chef Kamituga, grand-père wangu ndio alikuwa anatia watu pale. Nikusema kama ile mzozo ya kati ya Buse na Baligi ni bachimba madini ndio wanataka ingiza mzozo kwa kabila mbili nyaengi kwa na maproblème. Ile conflit lianja je? Chef de chefferie akatia agent mmoja ku Buse na akatia mwingine mu groupement ya Baligi. Huyu agent wa ku groupement ya Buse akaanja letaka bami ba asili ba ku Buse kwa mulipishia mataxe huko mu Kibukila. Bale sababu kwa balipisha mataxe wakapata tamaa ya zile taxe, abakupenda tena kutoka. Ndio kasikia kule siku moja Baligi na Buse bakenda gombana, bakapigana kule kumulima. Juu ya nini? Wanasema maneno yetu ilikuwa ku chefferie, nyinyi mko naendelea kupanda, waweza kwa suspendre ma activités zote, aye mko naendelea, ndio ileta ile matatizo. Lakini kwa kweli ile partie ni partie ya Baligi na inajulikana na ni vitu viko wazi, ni maproblème tu ya batu balitaka tafuta kuleta katikati ya bandugu na jamaa mbili ambayo inaishi fasi moja miaka mingi nya ya koroganaga. Ni kwa hiyo ndio conflit kidogo iko kule kukilima, bwana mwalimu.
Asante sana Watanga Lupe Kamituga. Kwa sasa raia wategemee nini wanaokuwa na hiyo uoga ya kupanda kwa hiyo mlima kulingana na maaskari polisi na maaskari jeshi?
Ndio, kulikuwa kibarua cha gouverneur liwali ya jimbo ambayo aliandika kwamba watu kwanza wastopele kazi, sababu aliona kama kunakuwa matatizo mingi juu ya kule ku carrière, kunakuwa ba polisi, ba militaire, ba nani, na ikaleta fujo mingi ya zaidi. Mais pour le moment inaonekana kama ile barua alisa ilever ile mesure ya kutia ile suspension. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa huru kwenda sasa kule kukazi, lakini tutastructurer bitu kuangalia tutatumika tu kule juu na police des mines kwa kuogopa utata ya watu wa kutoka mpori na kadhalika, police des mines sasa. Lakini tena mimi nawaza hakutakuwa mambo ya maaskari na kadhalika. Nawaza ni waraia watazamie kama kazi itaanza na tutapanga kazi vizuri tena zaidi sana, ili kwamba vitu vyote vipite mo utaratibu.
Asante sana Lupe Watanga Kamituga kwa mwangaza hiyo. Sijui unaweza kuwa na mwaliko gani basi kwa kuhitimisha zungumzo hili ambalo linazungumzwa live kwenye Njuchi TV Online.
Ni kusema kama tuko nataka fanya nouveau quartier moderne ama nouveau village moderne, na tulisafanya ma invitation ku batu ya titre foncier, batu ba environnement na kadhalika. Tunaangalia gisi tutaanja kupanga quartier. Unajua ville ya Kamituga pour le moment iko na tatizo kubwa ya kulunguliwa na manyumba. Ni sababu ya nini? Sababu batu balijenga mu mamètres kidogo kidogo. Kuko mtu kuna parcelle ya 4 mètres sur 3, kuko mtu mweko na ya 5 mètres sur 3. Tukaona kama hiyo ni tatizo kubwa sana, tukaona kama tutafanya lotissement, na ile lotissement tutaipanga na urbanisme, cadastre, environnement, hygiène. Tutaungana ile maservice yote kusudi tufanye fasi kwenye batu bataishi mzuri mule mu groupement ya Baligi, mu localité Bitilitili na mu localité ya Kibukila Mpango. Mule ndio tutajilocaliser na kutakuwa village ya mzuri zaidi nye itapendeza batu yote bataifurahia.
Asante sana, na ni hapo tunahitimisha simulizi la kwetu kwenye redio, ni kusema simulizi la kwetu siku ya leo, ambapo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mlima wa Kibukila na Mpango, ambako kulikuwa utata fulani fulani ya uchimbaji madini, pia utata wa mipaka huko, kabila moja likijidai, wengine wakijidai, ila kupitia mwangaza wake kiongozi wa village hiyo tunaweza kuelimika.